Una jambo gani ambalo unafanya ambalo
Hapa mimi najishughulisha na kibiashara kile pale, lakini sasa uwezo kidogo ni mdogo.
ipi hiyo? Ya nazi pale.
Sasa uwezo ni mdogo kwa vile kwa kweli hatuwezi kuhitaji kupata mahitaji ya kutosha, yani yakanikizi ambazo mimi nikajisikia niko huru kama wengine vile. Ndio shida ambayo inayokuwa inanikabili.
Uko kwenye jumuiya yoyote labda ya watu wenye ulemavu?
Sasa hizi jumuiya ambayo ndio kuwepo huwa kama hivi, kuna jamaa ikitokea kama hivi, pengine kuna semina na nita hapa taki hapa.
Sasa una familia wewe hapa labda?
Familia naye mke, lakini kidogo yupo katika matatizo, yupo anaumwa kidogo, anasumbuliwa na matatizo. Saizi kwa hiyo saizi hapa nipo mimi na mwanangu tu mmoja naye katoka kidogo kaenda kutafuta mahitaji kidogo.
Yuko wapi mtoto wako? Ah, sawa sawa. Jambo jingine labda unatushauri?
Nawe washauri mimi muendelee kwa sababu tuko wengi sana. Muweze kufuatilia wengine wapo chochoroni zaidi ambao pengine hamwezi muweze kuwafuatilia ili nao muweze kuwawezesha kama mnavyoniwezesha mimi.
Kuwaona. Sawa, tumeanza ile zoezi kuwatambua watu wote wenye mahitaji maalum katika maeneo yao, lakini pia kuwajua na mahitaji yao na namna ya walivyo ili tupate kuratibu vizuri.
Ndio.
Tumeanza ile zoezi, tunashukuru kwa sababu lazima makundi yote kwenye jamii tusidharau, na ndio maana tukasema tuje tuonane ili tusikilize changamoto, tutazame na sisi tunaweza kutoa msukumo gani kwa ajili ya watu kwa kikundi, lakini wakati mwingine mmoja mmoja ikibidi, ili kuweza kuwafikia, kwa sababu najua na nyinyi mna familia, mna mahitaji, kwa hiyo lazima serikali iwe inawatazama, inawasaidia.
Sawa sawa. Sawa sawa. Ndio. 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 Sawa sawa. Ni kweli, ni kweli tuna familia. Ndio, ndio.
Sawa.
Ndefu sana.
Kwa hiyo hiki kinaweza kuwa mwafaka kwako.
Hicho kinaweza kutoa
Mfano maana sijakuletea wewe, lakini nikiamua mfano leo nikupe kitakusaidia kuliko hiki.
ukisema unipe pia hujakosea. Hujakosea. La ukisema Kitanisaidia, kitanisaidia.
Ah, kitakusaidia vizuri zaidi. Basi nitakuachia wewe hichi leo.
Hamna shida.
Aha.
Nitashukuru sana.
Aha, inshallah.
Mungu akubariki sana.
Amina inshallah. Haya, asante.
Mimi neno la mkuu wa mkoa kama alivyoahidi Mheshimiwa Rais, mimi namuomba alifuatilie zaidi ili aweze kutatua hili tatizo la walemavu wanalohisi katika namna moja, wasiwe wapweke kama watu wengine wakahisi wameonewa katika maisha yao, ili waweze kupata maisha kama watu wengine ambao wataweza kuweza kupata mahitaji yao kamili ambao wanahitaji kwa siku. Mimi nimefarajika sana na nitaendelea kufarajika nitakapomuona mkuu wa mkoa kweli ili jambo leo kaja hapa na kesho na kesho kutwa kanitatulia zaidi ya hili, nitafarajika sana zaidi.